Hatuna akili mpaka leo.
Stori za uwanja.
Si wengine tumeushuhudia uwanja wa Kaunda tangu hujai maji mpaka unajaa maji tunauona. Umeona bwana?
Ila sasa hivi kama wamezamiria, naona kuna greda linapita pale linasababisha.
Kwa hata ngoja. Greda mara ngapi linapita? Greda ile kwa ajili ya nani bwana wewe sikiliza, ile greda kwa ajili ya wale watu wa nani wa mazingira wale. Ndio greda lao wanapitisha pale, so wao. Wao sio maji kifusi kimejaa namna hii pale. Wanapakisha magari sasa hivi 500 500.
Kwa hiyo kile
Umeona na level za CAF
Wanapakisha magari 500 500 pale.
pale.
Au wewe uoni, hujui. Yani ni given. Kushuka si ni lazima, uwezi kwa mzee kwenye zile nafasi lazima ugangamale ili ukitaka kustiki pale. Umeelewa? Ukitaka kustiki pale lazima ugangamale, uendelee kubaki kwenye nafasi. Kwa stage tuliofikia sisi mwaka huu, tulikuwa na kila sababu ya kushuka. Na tutashuka. Umeona mashindano yanapoelekea mpaka akisha, hatuwezi kubaki kwenye nafasi.
Lazima mshuke kwenye 20 hivi tu.
Lazima tushuke tena chini. 20 hatufiki.
30,
Hatufiki hata 30. Hatuwezi kufika.
Kwenye 10 nao.
Kwenye 10 na tutakuwa maeneo ya 12, 13, hatuwezi kuporomoka kufikia hatua hiyo kusema tuende kwa pointi tulizokuwa nazo, tuende chini kabisa ukazika. Tutana wao, sisi tumekaa, sisi tumechimba ujue kufika na nafasi. Na wao wagangamale, si unaona si miaka mingapi tumeenda, wao wameenda mwaka ngapi? Wao mwaka huu naye afu mimi nini kipi hapo?
Yeah. Swala. Kwa hiyo hamna jipya.
Sisi ahali ndani, sisi ndio tukaongoza kundi. Wewe mdogo wangu unajua uongo?
Ila pale sio kwa kina ICV.
Hapa mechi tocha na hizo mechi mbili zinazokuja. Tukizicheza hizo kama tutakwenda na mwendo ule, tunawafunga huko huko. Na sio huko tu, watupeleke hata Kaunda pale. Kama uwanja wao utakuwa umeisha.
Sheali, mimi nataka tuzungumzie ishu ya hawa wachambuzi wa soka letu la Tanzania. Kuna mchambuzi mmoja mara baada ya Young Africans kutoka alisema kuwa Young Africans katolewa kiume tofauti na Simba Sport Club. Pengine watu wengi sana hususan mashabiki wa Simba Sport Club wakawa na ataki ile kauli ya mchambuzi wa soka kwa kile ambacho alichokizungumza, na mara kadhaa na umekuwa muhanga wa hilo Sheali.
Mimi nakwambia kitu kimoja. Unajua hakuna kitu kibaya kama njaa. Hakuna kitu kibaya njaa.
Kama njia.
Huyo unomtaja na kuna wenzie kibao wanatumika vibaya. Alafu sasa mimi nashangaa waandishi wa siku hizi. Waandishi wa siku hizi mtu anadeclare kabisa yeye ni timu gani. Hivi ndo tasnia, yani taaluma inavyotaka kweli hivyo.
Haitaki hivyo.
Sisi akina Abubakari Liongo ulikuwa umjui huu ni timu gani? Yaani nusu nusu. Umeelewa? Akina Swedi Mwinyi. Mimi nilikuwa najua Swedi Mwinyi Yanga kwa sababu mimi nimezaliwa Kariakoo na Swedi Mwinyi alikuwa na kaka Kariakoo na kwao ni kule kule Jangwani. Nje ya ofisi yake nilikuwa nikikuta wakati sisi tuko wadogo anavoongea, anavokaa maskani unajua huyu ni Yanga. Japo lakini kwenye maiki humjui. Lakini siku hizi njaa imetawala, watoto sio waoga, waogopi, hawafikiria, wasi chochote yani. Mtu anaongea tu yani wazi, mwandishi unasema kwamba mimi unasema mimi mshabiki wa Yanga afu wewe ni presenter kweli?
Wanajionyesha.
Utakuwa kweli na uwiano wa kutoa habari sawa kweli wewe?
Ila sio kiume au kiume?
Ki?
Kiume au sio kiume?
Mimi ndo maana kuna siku mtaniwia radhi. Kuna baadhi ya watu watakiwa wapimwe. Unajua dunia sasa hivi wapimwe vitu vingi.
Wapimwe na nini?
Dunia sasa hivi imeharibika. Dunia imeharibika.
Imeharibika.
Sijui mnanielewa. Dunia imeharibika. Kuna baadhi ya watu watakiwa wapimwe. Haiwezekani as a gentleman kabisa, ni mwanaume kabisa umekamilika kamili, unakwenda kuzungumza maneno ya kipuuzi kama yale. Haiwezekani.
Ila pale Sheali si kutokana na mtazamo wake anawarekebisha labda.
Anaturekebisha, anatuharibia. Kwani ndo mara ya kwanza hiyo? Kashasema maneno mengi maovu. Mengi maovu kayazungumza kuzana. Mimi nasema siku moja mimi niwaambiaga ndugu yangu Ahmed, kwani hawa hakuna utaratibu wa kuacha kabisa kufanya nao interview au mkapeleka barua kusema bana sisi redio hii hatuitaki? Hakuna utaratibu. Kwa sababu kuna watu unaona kabisa ni wanatumwa kutaka kuharibu Simba na sometimes wanatoa kwenye leo wanafanikiwa ujue. Kuna muda mwingine wanafanikiwa maneno wanatoa kabisa kwenye reli.
Natoka kabisa kwenye mchezo.
Tunatoka mzee. Mara kibao wanakuwa wanafanikiwa wanatoa kwenye reli. Kuna siku kutana na msemaji nikamwambia ndugu yangu, kwani hatuwezi kuandika barua tukasema huyu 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 wasizungumzie Simba?
Usizungumzie nembo ya Simba.
Kwani hamna hiyo? Kaambia ngumu. Nikamwambia ngumu kivipi? Hakuniwekea wazi ngumu vipi, lakini mimi ningekuwa mimi na nafasi ya klabu ya Simba, kuna watu hawa watatu, mimi nisingetaka kabisa vyombo vitatu, nisinge kabisa hata kufanya nao navyo kazi.
Chombo gani na chombo gani?
Kutaja hapa tutakuwa tunakwenda ovyo.
Nitajie wachambuzi hawa. Waachane na vyombo vyao, nitajie wachambuzi.
Kuna mtu anajiita sijui chuma cha Mjerumani, na kuna mwingine Hans Rafaeli, na kuna mwingine yule Mwarabu yule alikuwaga nani?
Alikuwa yani hao watu nuksi duniani hawaipende Simba ni katwa banana nakwambia.
Wana mapenzi yao.
Yaani hao watu kama hela wanapewa nyingi kweli na jamaa yao. Nakwambia.
Wanatumika.
Kwa sababu unajua unapokwenda kwenye mic kama hivi unakwenda kuisemea timu vibaya. Yaani maana yake kwamba wewe umejizatiti na walokuzunguka wao walokutuma nyuma huko wamejizatiti. Ndio maana wanakwenda kuzungumza maneno mabaya kama yale.
Ni kweli kwa performance ya Mpanzu anaipenda Young Africans kutokana na maneno aliyokuwa anaendelea ndani ya
Umeona sasa kama hiyo? Umeona kama hiyo? Umeona kama hiyo? Hiyo mchezaji akisikia anajifeel vipi yani?
Ndio hayo.
Yaani kama mchezaji anaisikia hiyo na media zilivyo hapa Tanzania kwetu sasa hivi, yeye mwenyewe simu anayo na Kiswahili anajua kidogo, anaona kama ile yani inakuwaje. Anaingia kwenye pitch kweli, anamchukua mtu, anamchukua mtu, anapiga nje. Wasiyejua nini maana ya mpira, sio wanaweza kaunganisha dote wakasema kweli kinachosemwa na ujamaa ndio hichi anachokifanya Mpanzu. Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Anayosema yule sio uhalisia wa Mpanzu.
Uhalisia Mpanzu.
Sio kweli kwamba yeye ana mapenzi na Yanga sio nini. It's not true. Sio kweli. Basi tu inatokea bahati mbaya kwa sababu Mpanzu tangu msimu huu sikafunga goli lini sikumbuki. Ana muda, ana muda mrefu hajafunga.
Hatuna rekodi naye.
Lakini cha kujiuliza, kwa nini kila mwalimu anayekuja anamwanzisha?
Anampa nafasi.
Kila kwa nini? Si uwezo aliokuwa nao na ubora aliokuwa nao ndio unamfanya kila mwalimu anayekuja lazima muanzishe. Lakini leo mtu kama anakwenda kumtia mtu maneno mdomoni kwamba una huyu ana mapenzi na Yanga, sijui akili mwili uko Simba, mapenzi yako Yanga. Anamharibia, sio sawa. Aache, sio kitu kizuri.
Ni kweli hizo ni chuki binafsi za mtu.
Chuki binafsi. Yule swala sio analipa kutaka kuiharibia Simba. Yaani ni kutaka kuitoa Simba tu kwenye reli na yule mchezaji aonekana kama kweli ana mapenzi, lakini sio kweli.
Ila Ahmed Ally alisema kuwa wenyewe wana mbinu za kumtafuta mtu ambaye anataka kuwavusha waende robo finali, ndio maana wanampa maneno ya Mpanzu.
Sio kweli. Na huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Yaani ndio triki zao, ndio maana kwamba wanatumwa wale. Wanatumwa na hao wanawatumwa wamejizatiti kweli kutaka kuiharibia Simba.
Wanatumwa ili wamharibie huku wamvute.
Kwa sababu atakuja kumvuta waje tu. Wakae mezani na Simba.
Wasizunguke zunguke.
Wasizunguke zunguke wakamharibia yule mtu jina lake. Wao wanamtaka, kwani Chama ilikuwa si miaka 7, miaka karibu 4 si wanamsajili wao. Tushamalizana na Chama, tushamchukua Chama. Lakini mara ya mwisho Simba alimwambia sisi tunakupa hela hii. Unaweza chukua, uwezi, kama kuna klabu yoyote nakutaka ne.
Nenda.
Si wakamchukua. Wamekaa naye muda gani? Si msimu mmoja.
Msimu mmoja tu.
Wamemwacha kenda Singida kautena Simba. Na hata yule akimtaka waje tukae mezani.
Kae mezani.
Wasizunguke zunguke, wasitumie watu.
Wasitumie watu.
Waseme tu bana, kwa sababu wao kila mchezaji wa Simba mzuri wanamtaka wao. Walimtaka Kibu wakati uko kwenye piki, Chama, sasa hivi Mpanzu. Wanaangalia uwezo wake, wanataka kumharibu sasa, wanaanzisha hizo rumors. Kumtoa tu kwenye reli yule mtu. Waache hizo tabia, wakimtaka mchezaji waje tu mezani. Jamani, fungu letu hili, sisi tunamtaka. Full stop.
Shukrani.
Asante sana.